Maji, tusalie na hilo sasa, tuelekee katika kituo cha polisi cha Gigiri ambapo mwanahabari wetu David Muthoka anafuatilia kukamatwa kwa seneta wa Busia Okiya Omtatah. Muthoka, kwa sasa hali iko namna gani baada ya kukamatwa kwake Omtatah mapema jioni hii?
Lofty, bila shaka tuko katika kituo cha polisi cha Gigiri ambapo kila dalili kufikia sasa zinaonyesha kuwa huenda seneta wa Busia Okiya Omtatah akalala ndani kwenye kijibaridi cha seli moja katika kituo hiki cha polisi, na hii ni baada yake kukamatwa leo mchana katika au katikati ya jiji la Nairobi na maafisa wa polisi alipokuwa akiandamana na wanaharakati dhidi ya visa vya utekaji nyara wa vijana ambao wamekuwa wakiisuta na kuikashifu serikali haswa kwenye mitandao ya kijamii. Na baada yake kukamatwa, alipelekwa mwanzo katika kituo cha polisi cha Central kabla yake kufululizwa kwa usiri mkubwa katika kituo hiki cha Gigiri ambapo kwa sasa yupo, na tumeshuhudia mawakili mbalimbali wakikuja kumwona pamoja na wanaharakati, na wanatueleza kuwa Okiya Omtatah hawajaweza kumwona Okiya Omtatah. Labda tu nichukue kauli ya wawili tu kwa haraka. Ninaye wakili hapa Ndegwa Njiru ambaye ni wakili wake Okiya Omtatah. Kwa kifupi tu, labda mnaelezwa vipi?
Yeah.
Mmejaribu kumwona labda, na mnaambiwa nini haswa na maafisa wa polisi hapa?
Unfortunately tumepata polisi hapa ambaye anasema kwamba ni mdogo wa OCPD katika hiki kituo cha Gigiri na hajatupatia ujumbe wowote ule ambao tunaweza tukatangazia Wakenya unaohusisha mteja wetu. Amekataa mpaka mteja anywe dawa. Wamekataa kusema ama Okiya Omtatah yuko hapa. Wamekataa kusema ama amewekwa katika OB. Kwa hivyo tunavyosema hapa ni speculation tu kwamba yuko hapa, na polisi wamekataa kutupatia any details in respect kwa status ya Okiya Omtatah.
Labda amekamatiwa nini?
Hatujui, hawajasema, hata hawajatuongelesha kuhusu hayo maneno. Tukimuuliza anasema lazima apatiwe ruhusa kutoka orders from above. Hata dawa zake ziko hapa, hizi ni dawa, na wamekataa anywe dawa hizi, ziko hapa nyingi sana, all these medications. They have refused our client to take these medications. So what we are simply saying is that we cannot ascertain that Okiya Omtatah has been arrested. We treat this as a case of abduction because they have not booked him in any OB within the police station. So if you're not booked in a police station, in an OB, what else then can we say? You have been abducted. And we want to inform Kenyans that your senator, Okiya Omtatah, the senator for Busia, has been abducted by state agents.
Asante. Labda tu kwa kifupi, nina mwanaharakati, manake tumezungumza na wakili tu sekunde tu 10 hapa, naye Morara Kebaso. Ni kipi mnaambiwa hapa?
Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba Mheshimiwa Okiya Omtatah ana haki yake kikatiba kuandamana, bora hajajihami kwa silaha yoyote, na aliandamana leo kukataa mambo ya utekaji nyara. Mpaka sasa hatujaweza kumuona. Ni mzee wa miaka 60 ambaye anafaa kunywa dawa, hajakula chakula, hana sweta, mahala hapa ni mahala baridi, na hawa polisi wanaendelea kumtendea mambo ya unyama kwa sababu huyu ni mzee ambaye anahitaji heshima, na kama ameshikwa basi apewe haki zake kama Mkenya yeyote. Kwa hivyo tuna huzuni sana sisi kama wale wanaharakati ambaye tunafanya kazi na Okiya Omtatah kwa karibu kabisa kujaribu kuleta uongozi bora katika nchi yetu. Tuna huzuni kubwa kwa jinsi ambavyo polisi wameweza kumfanyia seneta wa Busia Okiya Omtatah, na tunasema mpaka sasa hajaweza kuandikishwa kwenye kitabu cha OB, na hiyo ni utekaji nyara kwa sababu sheria zetu zinasema kwamba mtu akishikwa aandikishwe katika kitabu cha OB, na mpaka sasa hatuwezi kusema kikamilifu kama ameshikwa ama ametekwa nyara.
Asante sana. Bila shaka tutazidi kuzungumza na mawakili wengine. Tumekita kambi hapa kuona kwamba labda mwendo wa saa 6 hivi au kabla ya mwendo wa saa 6 ataweza kuachiliwa na pia ataweza kupata dawa zake, na kwa hivyo tu mtazamaji wetu azidi tu kusubiri, manake tuko hapa kuweza kuwajuza kinachojiri kuhusiana na kukamatwa na kutiwa ndani kwake Okiya Omtatah, seneta wa Busia.
Si kukamatwa, kutekwa.